Kwenye dabi ya Kariakoo tuko na Dr. Mudi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Dr., mambo vipi?
Safi brother, niambie.
Shwari?
Ah, shwari kime happen hapa. We are live here. We are live from Tanga Mkwakwani. Ladies and gentlemen, Simba Sports versus Young African. We call Kariakoo Derby. Now we are here. Tupo hapa, mashabiki wa Simba na Yanga wamejaa full house. Kusubiria mtanange mkubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Dabi ya nne kwa bora duni barani Afrika, Simba na Yanga tunakwenda kumenyana hapo baadaye. Na kwa za Cuba nikupe leo tunawashinda goli 3-1. Za Cuba zinakupa. Ya, kwa hiyo tuko vizuri. Willy Essomba Onana hatocheza kipindi cha kwanza, ataanzia kipindi cha pili na toa silaha kabisa, lakini Kibu Denis mkandaji bado yupo, Kibu Denis mkandaji, na amesema leo ana zawadi yao watu. Kuna goli atafunga afu atavua shati na ataonyesha jezi yake, mimi ndio Kibu Denis, mimi ndio Kibu Denis mkandaji wa Utopax. Leo tuko hapa, iwe siwe, Yanga lazima afe na anapigwa goli 3-1, na hiyo moja ni mistake kidogo sana ambayo atafanya Shabalala Zimbwe Junior.
Ni kama vile unahisi mechi imeshaisha tu, unavyochukulia Yanga ni kama timu ambayo haina uwezo kuifunga Simba.
Ah, sio hivyo. Ni timu kubwa, ni mpinzani wa kwanza, ndio mpinzani namba moja wa Simba na hatumdharau. Tunamheshimu na ndio maana mwalimu anakuja discipline ya hali ya juu, wachezaji wenyewe wanakuja discipline ya hali ya juu kuelekea mchezo huu. Ni timu kubwa na ukifanya makosa madogo wanakuadhibu at any time t. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini kwa kikosi ambacho tumekiandaa, kwa quality ya wachezaji ambao tunao tumesajili msimu huu, tunaachia kwamba Yanga African hatoboi leo, anapigwa goli tatu kabisa hapa Mkwakwani kwa mara ya kwanza. Rekodi inakwenda kutengenezwa Simba Sports Club pamoja na Yanga African kucheza kwa mara ya kwanza dabi ya Kariakoo hapa Tanzania toka imeanzishwa ligi ya Tanzania bara mwaka 1965. Hii ndio mara ya kwanza dabi ya Kariakoo inachezeka katika uwanja huu wa Mkwakwani. Kwa hiyo ni rekodi inakwenda kutengenezwa, na rekodi hiyo tunataka Simba tuyaishi yale mema, yani maana yake tuondoke na hiyo trophy na hiyo ngao ya jamii, na paredi itaanzia hapa mpaka viwanja vya Jangwani Kariakoo, itaishia Msimbazi na mitaa yote Dar es Salaam, zaidi ya mitaa 1500.
Dokta, kukosekana kwa Inonga ambaye hata mazoezini hatukumuona siku ya jana inapelekea watu kuhisi kama atamisi mechi.
Hiyo ni siri ya kambi, lakini kama Inonga hatocheza ushindi uko pale pale. Inonga hawezi kuzuia Simba kushinda. Tuna wachezaji wamesajiliwa na wachezaji 30 mpaka sasa hivi sofa, wa kigeni wako 12, wa ndani wako 18. Maana yake kila aliyesajiliwa anayo nafasi chanya ya kucheza na kuipigania Simba, kwa sababu amesajiliwa ili au mchezaji wa Simba amesajiliwa ili acheze na itumikie Simba. Kwa kama itatokea Inonga Varane Baka majeraha amemweka nje leo hatakuwepo, kuna watu wataziba nafasi yake, na tumii wapo wengi sana ambao nafasi na hudumu Henock Inonga Varane Baka wanaweza wakarepress na hatimaye tukapata matokeo ambayo tunahitajia kuyapata sisi wana Msimbazi, wana Runasi, wana Samba Roketo.
Mchezaji gani unayemwogopa Yanga?
Ah, hakuna mchezaji namekopa. Mimi Yanga nilikuwa namogopa Fiston Kalala Mayele. Mimi Yanga nilikuwa namhofiaga Mayele peke yake. Kwa hiyo Mayele ametoka, hakuna mchezaji hata mmoja katika kikosi chao ambako mimi namhofia. Kwa hiyo leo ni blue blue, mambo bam bam.
Max Nzengeli.
Ni mchezaji wa average ya kawaida, ana performance ya kawaida sana. To me ukiniambia Max Nzengeli na Aziz Ki ninakuwa na Aziz Ki. Max Nzengeli ni mchezaji ambaye hana takwimu hizo. Hana tishio barani Afrika. Ni mchezaji locally. Anabeba tu kwa sababu katoka Kongo. Lakini taipu ya mchezaji kama Max Nzengeli mpya unampata hapo, hata hapo Kinesi Sinza Star. Type ya mchezaji kama Max Nzengeli mpya unampata hadi pale Bikoshi Mtemeke. Kwa hana jipya. He has nothing to do kwenye mechi ya leo. Na kama unabisha subiri uone. Hana exposure, hana experience na ukiangalia Simba Sports Club ni timu kubwa, then dabi ya Kariakoo ina wenyewe. Ndio maana leo hata siku yetu wageni watakuwa wachache kwa sababu dabi ya Kariakoo ina concentration ya juu, ina pressure, ina mbinu zake na ina udhoefu wale ya juu. Max Nzengeli mpya hajawahi kucheza dabi ya Kariakoo na leo akiingia, kwa hiyo tutakuwa na advantage. We gonna win easy. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Max Nzengeli mpya ni mchezaji wa kawaida tu, mimi hana mshtuko wote na mimi sina hofu naye hata kidogo. Akiingia kwetu ni bao zema sana ambao tumepata la kuanzia.
Yanga tumeona kwenye peji yako umepost wanarudi kinyume nyume. Ilikuwa wapi?
Hiyo ilikuwa ni uwanja wa TFF pale, uwanja wa mazoezi. Unajua Yanga kuelekea michezo kama hii ni kawaida yao kujihusisha na masuala ya ushirikina. Kwa hiyo mimi bana kuona vile basi naingia uwanjani kinyume nyume, nikaamua kuchukua video nikaposti, japo nimeandamwa sana, nimetafutwa sana usiku wa manane na makomando wa Yanga. Nimetafutwa sana mpaka dakika hii nimeshatoa taarifa kwa vyombo vya usalama viendelee kulinda kwa tukio lile ambalo nimelifanya, lakini sio tukio baya. Wao walishawahi kufanya the same kama mimi ambavyo nimefanya.
Sisi mbona tukuanza kuwatafuta? Sisi mbona tukuingia nao kwa wao jealous? Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya utani wa Simba na Yanga, ni vitu ambavyo vinaishi, ni vitu ambavyo tumezoea miaka hiyo. Ukifungwa Yanga unampa mkono Simba, unamletea unaletewa na mchele. Yanga nakumbuka miaka hiyo babu zetu walikuwa Simba akimfunga Yanga, wale waliofungwa Yanga wanapelekewa mpaka mchele pamoja na ng'ombe wanachinjiwa, inakuwa kama vile sherehe. Lakini sasa hizi watu utani wa Simba na Yanga wanapewa kwenye uadui. Wasinichukie, mimi ni mtani wao na mimi ni adui, sio adui wao. Na mimi Yanga wengi, fans wa Yanga wengi ni rafiki zangu, ni jamaa zangu. Ni mpira wa miguu katika kusherehesha yale ambayo yanahusiana na mpira wetu. Ndio African tradition soccer hii. Unaelewa? Kwa hiyo ni kusherehesha tu, hakuna nothing more, lakini ni kusherehesha tu kuelekea tukio lenyewe la Simba Day, la Simba na Yanga, maana yake Kariakoo Derby kama ambavyo inakuwa ina mvuto na msisimko mkubwa barani Afrika. Ukiangalia bara la Afrika kuna dabi ngapi? Kuna lot of derbies, lakini once you talk about Kariakoo Derby, dabi namba 4 barani Afrika kwa bora baada ya Zamalek, dabi ya Zamalek na Misri, baada ya dabi ya Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs, baada ya dabi ya Raja Casablanca na Wydad Casablanca, then dabi inayofuatia ni dabi ya Kariakoo ya Simba Sports Club, pamoja na Yanga African Sports Club. Ukiangalia kwa ukubwa huo, maana yake Simba na Yanga ni watu ambao ni wakubwa ambao wanaipeleka nchi au mpira nchi hii kwenye platform kubwa, na so far tumekuwa kwenye ligi namba 5 barani Afrika kwa sababu ya uwepo wa Simba na Yanga kama custodian wa vilabu 16 hapa Tanzania.
Dokta, nikusema nikushukuru na tukutane baadaye.
Kila la heri ndugu yangu.